Mimi singeweza kuamka mwenyewe.
Eh.
Ilikuwa haiwezekani, labda huenda ningekufa hata kufa pale pale.
Eh.
Maana nikawa yani sielewi, yani nimeshadondoka pale pale. Geti kama nimeligusa hata sielewi. Yani kila usiku kama nitake nijifute kile kimazingira ile ili nitoke.
Eh.
Nimeshindwa kwenda mbele, nimeshindwa kurudi nyuma, nimeshindwa.
Breki zimekataa.
Yaani nimeshabaki na maana katikati. Kwa sababu nilijitahidi ni bilingiti angalau nishuke hivi ili angalau niachane na ile hali, afu ningefika angalau hata barabarani ningeondoka au wenzangu wangekuja kunichukua, lakini sasa ikaonekana siwezi kwenda mbele wala kurudi nyuma. Nikabaki pale pale. Pale ndio nikazimia, nikapoteza fahamu. Basi ndio hapo usiku asubuhi, maskini ya Mungu. Yaani yule mama niseme hivi, sijui Mungu alimdondosha kutoka mbinguni. Maana sielewi kwa moyo alionao. Maana hata mimi mwenyewe kwa roho yangu mimi sijui kama naweza nikawa na moyo wa hivyo. Maana mtu amekuvamia nyumbani kwako, amekuja kukuzuru. Lakini aliamua kukaa kimya na kuanza kuita labda watu wamsaidie. Maana nimekuja kushtuka nakuta watu wamejaa. Yaani kwa mtu aliyekuwa ameona eneo lile la tukio angetetemeka, angesema kwanza mimi nijiita ni marehemu, lakini mpaka sasa hivi ninapumua. Ukweli yule mama abarikiwe, yule dada mimi sielewi, yaani namuombea maisha mema, maisha marefu pamoja na mume wake.
Yesu makofi.
Kama watu ndivyo tunavyookoka hivyo hivyo, basi mimi naamini kweli Mungu yupo. Mpaka leo nasema Mungu yupo na Yesu yupo. Na wokovu upo duniani. Basi hapo huyo naona sijui ndo aliita watu ndo wakaja pale, wamejitahidi kunihudumia pale. Yaani hapo sijapata hata kuongea, nilikuwa siwezi kuongea. Naona wakajitahidi, wakaita nani watu wakaja kuja kushtukia, ndo wanasema twende polisi. Ndo tunaenda hadi polisi sasa. Defender inakuja inanibeba hapo, ndo ufahamu kama unaanza kuja wananiulizia, lakini naongea sielewi. Pia nimeenda kule nimeombewa pale polisi, wakanibeba mpaka kanisani. Lakini nilivyokuja sasa mpaka kufika mahali hapa, sijui niseme nini nilivyodondoka hii madhabahu mpaka yule mama kafikiria kunileta hapa. Ndipo nilianza kuwa na kumbukumbu na kukumbuka na kila kitu. Lakini pale nilishinda kutwa nzima naombewa, lakini bado kumbukumbu nilikuwa sijapata.
Yes.
Kweli baba.
Mungu akubariki.
Asante kwa kuniponya, nashukuru.
Amina mwanangu.
Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki.
Mungu awabariki wote na ambao walinipokea, ambao nilidondoka mahala pale kwao.
Yes.
Amina.
Yesu makofi kwa ushindi. Amina mwanangu. Mungu amekuokoa kwa kusudi, usilie tena. Mungu amekuokoa.